Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na mwanadada Hamisa Mobetto Mrimbwende, kiwakilishi cha taifa, analiwakilisha vyema kwelikweli taifa la Tanzania huko duniani. Hapa kuna picha mbalimbali ambazo kaweza kuziposti akiwa Los Angeles, California, na amekuja na kuandika hapa ujumbe. Naonekana Hamisa Mobetto kila siku mialiko ni mingi kweli kweli huko LA. Kila pati ambayo inakuwa inafanyika basi Hamisa Mobetto anakuwa anaalikwa kwenda kuhudhuria. Tuliona alienda kwa ajili ya ile festival ya Demua African Youth, ilikuwa ni nimesahau ile festival ambayo alikwenda kuifanya, unaona bwana, ambapo baada ya ile festival akapewa tena mwaliko wa kitu kinaitwa Swahili Night and Nyama Choma. Ni event ya Waafrika ambayo wago wanaiandaa huko Marekani, hasa wale wa Afrika kutoka pande za East Africa na sehemu zinginezo, au sio? Lakini pia Hamisa siku ya jana anasema amekuja hapa na kuandika kwamba kulikuwa na party pia ambayo aliweza kualikwa na Hamisa Mobetto akahudhuria. Hamisa Mobetto akahudhuria na amekuja na kuandika kwamba incredible night at the BMI pre-party in LA. Grateful to have met such amazing talent. Anasema thank you for the invite. LA energy is unmatched. So hapa anasema kwamba kulikuwa na pre-party ambayo alipewa mwaliko pale LA na alikutana na talent nyingi sana ambazo alizikubali, lakini pia anasema asante sana kwa mwaliko, energy au changamfu vibe la pale LA, watu wa LA, anasema kiukweli hauwezi ukakompea na kitu chochote. Hashtag LA, hashtag Los Angeles, hashtag Hollywood, hashtag BMI. So baada ya Hamisa Mobetto kuwa amesema hivyo, comment za waja ni nyingi kweli kweli, kila mmoja akijaribu kuongea lake kuhusiana na huyu mrembo yuko huko, anasema kurudi Tanzania mpaka Christmas ifike. Huyu akaja akasema kwamba kama ulikuwa unajua Trevor atakuwepo si ungesema tu. Anasema mimi na homegirls wangu sononeke sononeke. Okay. Huyu akaja akasema kwamba ukimuona Mange Kimambi naomba umpige hata singi kwa niaba yangu. Anasema kwamba asante endapo utafanya hivyo. By the way, huyo ni DJ RB. DJ LB anasema Hamisa Mobetto akimuona Mange Kimambi ampige singi. Singi manake ni nini? Huyu akaja akasema kwamba by the way hapa amesema kwamba kwa niaba yangu shogangu. Sasa huyu hapa anasema kwamba wewe ni shoga yake Hamisa. Yakaja akasema yani wabongo bwana, kila kitu mnachukulia serious. Watu wastaniane tayari mmeshaenda miles. Kwa sasa kwamba kwa hiyo wewe hujaona kama mimi nimefanya utani pia. Anasema unafikiriaje mimi nipo umefikiriaje mimi nipo serious wakati unaona emoji za kucheka ikiashiria kuwa ninatania. Anasema umerogwa wewe, wewe ndo mbongo sasa. Huyu akaja akasema kwamba hapa by the way wameanza kubishana wao kwa wao kuhusiana na kitu ambacho DJ RB ameweza kuandika. Sasa kwamba au ampige mtama kabisa itakuwa bomba. Yakaja akasema pia kwamba umejua kunichekesha DJ. Yakasema kwamba nimecheka kweli kweli, kwa sababu kwamba akili ndo huna kabisa DJ. Huyu akaja akasema kwamba du, eti ampige singi jamani. Au akaja akaweka emoji za love, anajiita Lila, anajiita ni Lira Garore. Amekuja na kuweka emoji za love, Hamisa Mobetto akamjibu kwa love pia. Unaona bwana. Lakini huyu akaja akasema dada Hamisa, Mungu akufungulie riziki na uweze kuwatunza wanao dada. Mimi nakufuatilia alafu nakupenda kinoma. So hawa ni mashabiki ambao wanampenda na kumtakia heri Hamisa Mobetto katika maisha yake kwamba aendelee kupambana ili watoto wake awalee vizuri. Last week nilikuwa huko but now I'm here in TZ my baby. So anasema wiki iliyopita alikuwa Los Angeles lakini sasa yuko Tanzania. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje, vitu ni vipendavyo mimi kuona kutoka kwa Hamisa Mobetto. Afadhali wewe una spend pesa yako mwenyewe.
Sio hawa wengine mpaka waombe kwa mama yao pesa zetu za kodi. Haya bwana, huyu akaja akasema kwamba poleni sana kwa sababu kwamba hata wao si wanalipa kodi. Huyu akasema kwamba kwani sio mnalipa kodi vipi, mbona upewi? Ana maana gani huyu? Yakaja akasema kupewa amani na miundo mbinu ili tujitafutie pia ni kupewa. Kuna aina nyingi sana za kupewa. Mnaona sio wote viongozi kwamba mnaona sio wote viongozi, aliyepewa kapewa, period. Tuache ushabiki mandazi bwana. So by the way, kuna shabiki hapa anasema kama wote ni walipa kodi, mbona wewe hujapewa? So hapa akasema kupewa kupo kwa aina nyingi, unapewa amani, miundombinu ili hujatafutie, kwa huko pia ni kupewa. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema ninaposema huyo ni dada wa taifa, naombeni mnielewe. Hebu gonga like za kutosha hapa kwa dada wa taifa. Watu wakamiminika pale, kuna likes 350. Tali kweli kweli, watu wanamkubali kinyama Hamisa. Huyu akaja akasema kwamba siku Insta ikiweka comment za voice, haki ya Mungu, sitasema kitu. Haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba Hamisa Mobetto mteja wangu mkubwa wa Firigisi, umependeza sana. Kuna shabiki hapa by the way yaga anatembea yeye kwenye comment mbalimbali za watu, kwenye page mbalimbali za watu, anakuwa anasema yeye yaga anawauzia Firigisi. Mwenye namba ya Best Nasso naombeni anipe, nataka nimuulize yule Mariamu wa primary la saba bado anaendelea na mchumba yule yule au kapata mtu mwingine? Maana yake ni utani wa hapa na pale. So ndio hivyo, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wembe bado subscribe, fanya kusubscribe sasa kwa taarifa nyingi zaidi.
As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.